Hii tabia inaonekana inataka kuota mizizi. Ukitoka pale Kitai uende mpaka unafika Igawisenga, utakuta makaa ya mawe yamemwaga barabarani. Utoe Kitai uende mpaka Lumesule au Sauti Moja, unakuta makaa ya mawe yamemwaga barabarani. Lakini ukitoka Kitai kwenda Mbamba Bay, kwa sababu usiku, sababu bado kazi inaendelea, hatuyaoni. Lakini ukitoka Kitai uende mpaka Rwanda, ufike mpaka Litui, kuna sehemu zingine tena unakuta makaa ya mawe yamemwagwa barabarani. Jambo hili halikubaliki. Kwanza, unapomwaga makaa ya mawe barabarani, kwanza unachafua barabara, lakini unaweka ni uchafu. Mimi kwa hili naomba niwaagize halmashauri, wenyeviti wa halmashauri mko hapa, wakurugenzi mko hapa, naomba niwaagize, na ile agizo langu naomba mlitekeleze haraka iwezekanavyo. Tungeni sheria ndogo ndogo ambazo zitawabana wale ambao wanamwaga mkaa kwa maksudi kwenye barabara zetu, aidha kwa maksudi au kwa bahati mbaya. Tungeni sheria kali, wachukuliwe hatua. Kuna wengine madereva unamkuta pale anapunguza mkaa kwa malengo gani? Anamwaga mkaa kwa malengo gani? Halmashauri zote 8 tungeni sheria ndogo ndogo, sheria kali ambazo zitawabana watu ambao wanamwaga mkaa barabarani, makaa ya mawe haya kwa maksudi. Makaa ya mawe yakishapakiwa kule Kitai yapelekwe yanakokwenda, na sio kumwaga barabarani na kuchafulia barabara, aidha kwa maksudi au kwa bahati mbaya. Lazima tuchukue hatua kali. Haiwezekani barabara zetu zinaharibika. Hebu fika pale Lipokela pale. Ukifika pale Lipokela ni mkaa tu umemwaga. Nenda pale Lilambo, mkaa makaa yamemwaga. Nenda pale Mtangipole unakuta makaa ya mawe yamemwagwa. Nenda Namtumbo, hapa njiani hujafika Litola, makaa ya mawe yamemwagwa. Hujafika Tunduru, makaa ya mawe yamemwagwa. Why? Tutunge sheria kali. Na kamanda wa polisi ni kuagize hili, ukimkamata mtu anamwaga makaa ya mawe barabarani, chukua hatua kali dhidi yake na tumfikishe mahakamani haraka. Huyo sio wa kuachia.